Waheshimiwa wadau, sisi wote hapa tupo kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho, na namna pekee ya kuendeleza zao la korosho ni kuwa watumishi wa wakulima wa korosho. Na nafurahi kwamba katika idadi ya waliohudhuria hapa, nadhani walio wengi hapa ni wakulima. Hebu tunyoshe mkono wakulima wa korosho. Asante sana, asante sana. Na nimepata fursa ya kuongea na bodi kwa muda mfupi kuwaamkua, kwa sababu hatujapata kukutana kama bodi, na tumekubaliana, tumezungumza hilo kwamba jukumu letu kubwa ni kutumikia wakulima wa korosho. Jukumu letu sio kutumikia serikali, sio kutumikia halmashauri, sio kutumikia mtu mwingine yote, ni kutumikia wakulima wa korosho. Kwa sababu tunapomfanikisha mkulima wa korosho, ndimo halmashauri itapata inachohitaji, serikali itapata tunachotaka kama fedha za kigeni na kadhalika, na wadau wengine wote, wasafirishaji, wabanguaji, na kila mmoja atapata kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo jukumu hilo tutalichukulia kwa makini kama wizara kwa kushirikiana na bodi, na nataka wadau wote na mazungumzo yetu yote tutakayofanya hapa, lengo letu tulenge kwenda hasa kwa yule mkulima ambaye analima. Na tukiweza kufanya vile itatusaidia sana, kwa sababu ukitaka kuondoa umaskini na kunyanyua maisha ya Watanzania walio wengi, hakuna njia rahisi ya kufanya hivyo kama kuboresha sekta ya kilimo, kwa sababu inaajiri takriban 60% ya nguvu kazi yote hapa nchini. Kwa tukihakikisha kwamba maisha yao yanakuwa mazuri, tutakuwa tumenyanyua watu wengi sana hapa nchini. Na upande wa korosho ni zao maalum, kwa sababu mikoa hii hasa Mtwara hapa, ukienda na Lindi na Ruvuma, ilibeba mzigo mzito wakati wa kupigania uhuru kusini huko Mozambiki. Na miundombinu huku imekuja vizuri sana, lakini haikuwahi kufika mapema. Kuna umbali kutoka hapa kwenda mpaka makao makuu ya nchi. Kuna wakati watu walikuwa wakipangiwa kufanya kazi huku, walikuwa wanasita kuja kwa sababu hawajui watarudi vipi. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kutoa upendeleo maalum kwa korosho, kwa sababu tunahitaji nchi yetu maendeleo yasambae maeneo yote kwa aina inayofanana. Kwa sisi kama tunataka kuhakikisha tunavuta maendeleo ya Mtwara na Lindi na maeneo haya, njia nyepesi na haraka sana, ukiacha vitu vingine vyote ambavyo ni muhimu, lazima tulisimamie zao la korosho vizuri ili wakulima wa huku wanufaike, tuweze kunyanyua maisha ya Watanzania wenzetu, kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea. Kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila mtu anakuwa na fursa sawa kabisa za kufaidi matunda ya nchi yetu. Kwa hilo tutalifanya. Na katika kuwatumikia wakulima, kazi zetu kubwa kwanza ni kupambana kupata bei nzuri ya zao kwa namna ambavyo tutakavyoweza katika soko, na hili nitalizungumza kidogo baadaye. Tunahitaji kuboresha huduma za kilimo zimfikie mkulima. Sisi tunajua kwamba ili uweze kufanikisha kilimo chochote kuna utaalamu ambao lazima tufikishe kwa wakulima. Hawezi mtu mwenyewe mkulima akautafuta utaalamu ule na kuchukua. Ni jukumu la serikali, jukumu la halmashauri, ni jukumu la bodi za mazao kuhakikisha kwamba huduma zile zinakwenda. Na sisi tumejipanga kuboresha huduma za ugani nchi nzima, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo tunalima korosho. Tunataka taaluma ambayo tumepata pale Naliendele, ambayo tumepata kutoka kwa wataalamu mbalimbali, itengenezwe vizuri, ipelekwe kwa wakulima. Na hapo lazima niwasifu sana bodi ya korosho kwa jitihada ambazo mnaendelea nazo kwa kushirikiana na taasisi yetu ya utafiti ya TARI kuhakikisha kwamba tunawafikia maafisa ugani na maafisa ugani wetu wanafanyiwa mafunzo rejea ili wao waweze kutoa utaalamu mzuri kwa wakulima wetu. Kazi hiyo tutaisimamia iendelee na kuiboresha zaidi. Jana nimeona katika tafiti zetu mafanikio makubwa ambayo tunayo katika kituo chetu pale. Tunahitaji yale matunda ambayo wanasayansi wetu wameshayafanya, sasa tuyachukue tuyapelekee wakulima wetu waende mbele. Tunahitaji sana kuhakikisha kwamba tumejipanga vizuri katika kutoa pembejeo kwa wakulima. Mwaka huu tumeanza vile vile na tumeona ukulima kupanda na kushuka kwa zao la korosho kunaendana na kuyumba kwa sera zetu za kilimo, sera zetu za maendeleo vijijini. Jana tu wakati nakuja kwa gari nilikuwa naendelea kusoma kitabu cha Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Na shauri mkisome kile kitabu. Kwanza kitamu, kina hadithi njema, unafurahia kukisoma. Hasa kwa ajabu tu wakati nakaribia hapa nikakuta wakati nazungumza swala la mambo ya ujamaa vijijini na kuorganize watu katika vijiji na athari zake Kwenye kile kitabu akasema kati ya maeneo ambayo tuliathirika sana ni korosho. Kaeleza vizuri sana kwamba tulikuwa wangapi duniani katika uzalishaji wa korosho. Sasa watu walivyohamishwa kukusanywa kwa nia njema na tena nia nzuri sana, lakini matokeo yake tukaanza kuyumba kwenye korosho. Tukakopa Benki ya Dunia, tukaanzisha viwanda vya korosho. Kuna viwanda tulivianzisha hapa havikuwahi hata kuwashwa tangu viingie hapa nchini. Nilikuwa nalijua hilo, lakini nimelisoma sasa kwa rais wa awamu ya pili kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunajua sera zinagusa sana matokeo ya kilimo cha korosho. Kwenye hilo ambalo ameelezea Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, lakini tumeliona sera yetu inayotupelekea namna ya mkulima kupata pembejeo inaathiri sana mazao. Tuliona mazao tuliyapata mengi zaidi, takriban tani 300,000 na ushee, kwa sababu ya sera ya ugawaji wa pembejeo tuliokuwa nayo. Tukaibadilisha ile sera, matokeo yake uzalishaji wa korosho ukashuka. Kwa hiyo tuna hazina ya historia ambayo lazima tujifunze tulikosea nini huko nyuma, na tutajisahihisha kuhakikisha kwamba ugawaji wa pembejeo unafanyika kwa namna ambayo inamfaidisha mkulima ili alime zaidi, apate zaidi, na kila mmoja atapata zaidi. Nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuteulia mwenyekiti wa bodi ya korosho Mheshimiwa General Alois Mwanjile. Kwa kweli ni mwenyekiti mzuri sana. Sisemi kwa sababu umeteuliwa hapa, na ukweli mchakato ulishaanza kabla sijaingia wizarani, lakini tumefanya kazi wote nikiwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Korosho imepata mwenyekiti barabara. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti, na kutakia kila laheri. Na washukuru sana wajumbe wote kwa kukubali uteuzi wa kuhudumu kama wajumbe wa bodi ya korosho. Mmetukubalia na tunawatakia kila laheri katika kazi kubwa iliyoko mbele yenu. Naomba nichukue fursa hii kabla ya kusema zaidi, niwatambue wadhamini wa mkutano huu ambao wamejitolea kufanikisha mkutano huu. Kwanza, nimeambiwa NMB ndio mdhamini mkuu. NMB yuko wapi? Nakushukuru sana. Naomba upeleke shukrani zetu kwa mwenyekiti wa bodi na mtendaji mkuu Ruth Zaipuna kwa kutuunga mkono. Wadhamini wengine UTT AMIS, Umoja Fund wako hapa. Mko hapa eh? Siwaoni. Pamoja na kama hampo, lakini nawashukuru sana. NIC Insurance tunawashukuru sana. PAS, Bwana Kaduma, hongera sana kwa kuteuliwa kwa kazi hii na tunashukuru sana. Tanzania Agricultural Development Bank, asante sana. Nawashukuru sana CRDB Bank, shukrani nyingi sana. Benz AgroStar, asante sana kwa kutunga mkono. Na Bajuta, nadhani Bajuta International, asante sana kwa kutunga mkono. Kwa hiyo ningependa kwa niaba ya wadau wote kutoa shukrani za dhati kwa kuungwa mkono na wadau kufanikisha mkutano huo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.